Na alama hizo. Tukisonga mbele, wakazi wa makazi yasiyo rasmi ya Majengo huko Nanyuki ni kaunti ya Laikipia wamenufaika na maktaba ya hali ya juu inayotarajiwa kukidhi mahitaji ya watoto wa shule katika eneo hilo. Kituo hicho ambacho kimesheheni vitabu zaidi ya 5,000 na kompyuta 30 kitakuwa nyumbani kwa ujuzi wa teknolojia ya habari na kukuza utamaduni wa kujifunza katika eneo la Majengo. Kituo hicho kina kila aina ya vitabu ikiwa ni pamoja na mtaala unaozingatia umahiri CBC unaolenga kuhakikisha wanafunzi hawakosi fursa hiyo licha ya matatizo ya kiuchumi kutoka kwa familia zao kwa kununua vitabu hivyo. Kwa mujibu wa wahisani hii ama wahisani hao, muundo huo wa kisasa una uwezo wa kukaa wanafunzi 200 ili kuwawezesha kupata huduma zao bila malipo.
Muhimu sana cha kuwezesha hawa watoto kuendelea. Sasa tuko na library ambayo ndio kubwa sana. Hii ni yetu ya nne, lakini ndio kubwa sana katika zote. Niko na viti 200, watoto 200 wanaweza soma hapa.
Kwa hivyo tunawasihi wazazi na watoto katika hii eneo la Majengo Nanyuki wajitokeze kwa wingi waweze kuja kupata vitabu kwa siku tukiangalia siku za kesho.
Itawezesha hawa watoto wetu wale hawangeweza kupata na nafasi ya vitabu kama hizi kupitia kwa wazazi wao au kwa watu wengine, lakini saa hii wako hapa na nako nafasi ya kukuja kusoma hapa katika hii eneo, na kwa hivyo hata ikiwa ni jioni wanaweza kukuja, hata ikiwa ni weekend wanaweza kukuja.